Ndio maana hatukukaribisha huyu. Mwenyekiti ameconclude kwa kusema jamani, kaeni sawa, kaeni tu kwa urafiki mzuri kabisa.
Nimekuelewa. Ngoja nirudi kwenye presentation.
Kwa hiyo tuongelee hizi mada. Ile la vyama tumeshalimaliza.
Sawa. Sawa.
Tukishamaliza chakula hapa kaeni, lakini mnapokaa mtafute namna ya kushirikiana, sio kuonyesha nani mzuri au nani mbaya.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Haya.
Sasa swali langu mimi, ombi langu mimi kwa aliyekuwa anafanya cyber presentation ni kwamba haya mambo aliyoyazungumza ni threat sana kwa sisi ambao tunafanya hasa masuala ya YouTube. Kila siku huko kwenye magrupu yetu unaamka unaambiwa bwana umepolwa account, umepolwa account. Ombi langu mimi, huyu mtu wa cyber tuwe naye karibu sana sisi watu wa YouTubers, ili hii elimu aliyotupa leo hata sisi tukimhitaji, sasa hivi nyinyi ndio mmetuita, inaweza ikatokea sisi tukajiorganize tukamwambia jamani kuna jambo letu hili, aje atufate hata huko tuliko, tunaweza tukaandaa pia sisi seminar akatusaidia, kwa sababu hii ni kilio kwetu sisi kwa YouTubers, kwa sababu mimi na channel na watu 800,000 ikiibiwa kwa kutokujua hivi vitu ambavyo naweza kupata seminar kutoka TCRA itakuwa imenisaidia mimi. Kwa hiyo naweka hiyo request mezani kwenu. Otherwise asanteni sana kwa seminar.
Anafuata Bwana Humphrey.
Kwa jina naitwa Humphrey Shayo, mhariri wa maudhui kutoka Michuzi TV, ni mwanachama wa TBN na pia ni makamu mwenyekiti wa Jumikita. Na wanapenda kuniita Kibonge, mtoto mama Humphrey. Mimi swali langu moja kwa mtaalamu wa cyber ni lini sasa watu wa TCRA cyber mtaweka dawati special la kufanya resolve ya matatizo ya sisi watu wa online? Kwa sababu leo baada ya jana kuzungumzwa, leo umekuja mtaalamu, tumepata afya baada ya kusikia presentation. Nataka kujua sasa lini, kwa sababu tukipata attack, yani kama Giliboni asipopokea simu, shughuli yako wewe na YouTube yako imekuwa imekufa kabisa. Kwa hiyo tunaomba tuambie lini mtaweka dawati special. Yaani mimi nikiibiwa account tu nakuja hapa naweka details inarudi, kwa sababu mashambulizi ya kwenye account, ukienda Instagram ukifikisha tu followers 10,000 shughuli unayo, unaweza kumaliza yani wiki imebebwa. YouTube ukifikisha 200,000 Wahindi wanakuja spidi kweli, yani wale jamaa kwa IT utasikia wamerusha live mangoma ya Kihindi imeondoka. Kwa hiyo tunaomba mtuambie lini sasa, maana hizi hela tutazolipa tuone na impact yake. Maana kuna lawama pa TCRA hawana Google, hawana nini, hela ya nini wanachukua ya leseni. Kwa hiyo lakini sasa tuone impact ya hili dawati ili YouTubers tupone.
Bwana Humphrey, tumekuelewa. Bwana Hudson Charles.
Sijui nirudie kujitambulisha, ila jina langu ni lile, mimi naitwa Warioba. Mimi nachopenda ni shauri au maoni yangu nayoyatoa kwa siku ya leo ni kuhusu masuala ya cyber. Mimi nimekuwa mhanga na mimi nimekuwa vile vile miongoni mwa watu ambao wanasaidia sana kurudisha hizi akaunti. Nimekutana na changamoto nyingi sana kuhusu issue za kuhakiwa akaunti. Miongoni mwa watu ambao wanakuja wakiwa wamehakiwa akaunti, sababu nyingi wao ndo wanakuwa sababu ya kuhakiwa akaunti. Na sababu kubwa haswa ni kuwa wanakuwa wanakliki hizi link ambazo zinakuwa zina pop up kwenye ma website tofauti tofauti. Kuna website unaweza ukaingia ukakutana na ile website, kila ambacho ulikuwa unakitegemea kukifanya ika pop up tangazo lolote lile ambalo linakutaka wewe au la kukuvutia, ukaklik. Baada ya kuklik ile tangazo au likapia ile tangazo likiwa lina sehemu ya close na sehemu nyingine tofauti. Sasa ile button ya close, ukiklik ile button inakufungulia link nyingine tofauti. Kwa hiyo kuweni makini sana kwenye swala la kukliki haya matangazo, na mnapokuwa mna close zile ads muweni makini vile vile, kwa sababu unapokuwa unafunga lile tangazo, ukibonyeza ile sehemu ya close inapelekea hiyo Sababu na kitu kingine ambacho mimi ningependa kusema, sisi ni vijana na tunaendelea kutumia mitandao kila siku, lakini swala la kuhakiwa, jamani, tuendelee kuliangalia vile vile. Hata wewe bosi ambao unamiliki chombo una wafanyakazi zaidi ya 10, alafu wote wana access ya napita mle mle ambapo kiongozi alipita, wote wana access moja ya primary email. Tutengeneze jamani zile email ambazo zitapewa manager kwenye akaunti ya YouTube. Hili nimeliongezea kiongozi kwa sababu mimi nilikuwa na maswali mengi sana kuhusu hizi jumuiya, lakini tania radhi sana, nimeshindwa kuikataa nafasi kwa sababu ya hiyo. Lakini jumuiya zetu hizi jamani, mzianzisheni, lakini kuweni makini sana.
Nakushukuru Bwana Charles, wewe zaidi umetoa ushauri. Sasa twende kwa Bi Catherine.
Kwa majina mimi naitwa Catherine, ni mmiliki wa Karima Story Media, pia ni katibu Jumikita. Kwanza mimi na swali moja na kama mapendekezo hivi mawili. Swali la kwanza linakwenda kwa cyber. Niko kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 8 sasa. Nilikutana na changamoto kubwa ya kuhakiwa akaunti yangu, lakini sio kama ulivyoeleza, iko nje kabisa ya mada. Mtu aliye haki akaunti yangu aliswap namba yangu ya simu. Nilikuwa natumia mtandao wa Vodacom. Nikajitahidi kwenda makao makuu Samora. Wakajaribu kuwasiliana na wakala aliyeswap ile namba, maana yuko nje ya mkoa. Hawakunipa ushirikiano mzuri. Ikabidi niondoke niende polisi. Unajua polisi ukiweka kesi kati ya wewe na kampuni unaonekana mdogo. Wapelelezi niliopewa hawakufuatilia mpaka leo hii. Kwa hiyo nilitumia jitihada zingine kuanza kuwasiliana na Instagram mwenyewe ndo akarudisha. Kwa hiyo naomba utujibu kwa upande wa hili, tunatakiwa tufanye nini iwapo mtu akiwa ameswap namba yetu? Pendekezo lingine ni kuhusu, watu wameongea mengi sana jinsi ya kupata hela kupitia YouTube. Lakini kwenye YouTube kuna kitu kinaitwa CPM. Kwa wale ambao mnakuwa hamkifahamu, ni cost per impression. Hii cost per impression, kila nchi ina CPM yake. Mi ombi langu lilikuwa naomba TCRA wajaribu kuwasiliana kama mamlaka na hawa watu waweze kutuongezea japo CPM yetu ipande japo kwa uchache mno. Kwa sababu CPM ya Tanzania kwa sasa hivi ni dola 2.97 kwa views 1000. Haiwezekani mimi naajiri watu video na mtangazaji, alafu naenda kupoteza muda kuiedit, kuipandisha, napata dola 2.97 sawa na shilingi 6,000 kwa views 1000. Tunajua mabando yamepanda na nini, kuna gharama ya mabando na pia tunatumia gharama nyingi, lakini CPM yetu iko chini. Kwa hiyo tunaomba kama mamlaka husika, tumeona watu wameongezewa mshahara na mama, na sisi tunaomba japo hii CPM muongee na hawa watu watupandishie. Nchi ambayo inaongoza kwa CPM ina dola 21 ni Australia. Dola 21 na sisi dola 2, tuna tofauti gani? Na ukiangalia East Africa, Tanzania ndo tunaongoza kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaomba ili mfuatilie tupate kipaumbele kwenye suala hili. Pendekezo la pili, ili sijui litakuwa kwenye cyber. Mimi ni mwanga, akaunti yangu yenye watu 2,700,000 iko locked na Instagram. Sababu ambazo naweza kusema wamekaa, ndio maana nikasema nikaomba TCRA japo muwasiliana na watu wa Instagram ili waweze kutuletea sheria ziwe kwa lugha sahihi ya Kiswahili ili tukiweza kuitazama, kusoma tuweze kuelewa kwa usahihi. Nina mfano, mimi nina matangazo kupitia akaunti yangu ya Instagram. Nilipata ubalozi wa kinywaji kimoja, ni cha kilevi, lakini kina utaratibu zote, kimesajiliwa na kina bango hairuhusiwi kuuzwa chini ya umri wa miaka 18. Nimekiposti kwenye Instagram.
Yangu kama nilivyo kama.
Tunaomba kwa sisi wa online ni mengi tumependekeza kwenu tangu jana. Tunaomba kwa leo mtatuambia kama ni baada ya mwezi, miezi kufanyiwa kazi, tupate majibu kwa ajili ya ustawi mzima wa tasnia nzima ya online content provider. Asante.
Nakushukuru kwa mchango wako. Tunayo michango miwili sasa kutoka mikoani kwa wenzetu ambao hawako hapa ndani, na hili ulilolizungumza sasa hivi la yale mapendekezo, nitamwomba Rofu aende haraka ili tuyapate hapa hapa leo leo, kwa sababu tukisema mpaka safari ijayo hatuna uhakika tutakutana karibuni kiasi gani. Sasa twende kwa wenzetu walioko mkoani. Naomba nianze na Konzi la Moto. Karibu Konzi la Moto. Oh. Samahani, Konzi la Moyo, karibu.
Okay, kwa jina naitwa Flora Bagare, ni mkurugenzi wa Kozi ya Mama. Kama nilivyojitambulisha jana, ni TV ni mahususi ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Sasa nilikutana na changamoto nikiwa na mama ambayo hiyo nilikuwa nimeisajilia namba ya mabadiliko ya usajili wa simu na nikajikuta na hiyo namba ikishikilia email mama ya baadhi ya shughuli zangu ninazofanyia kazi. Kwa hiyo hiyo simu asimishwa mtu mwingine. Kwa hiyo hizi sitapata access na hiyo simu kabisa, na yule mtu ambaye ameweza kusajiliwa na awali, lakini na wao kwamba kwa mtandao hawajanipatia. Tunapoongelea masuala ya namna ya kuweza kurasimisha hizi social media zetu na changamoto kama hizi, leo inawezaje ikanisaidia? Maanake nishaenda kwenye ule mtandao na wao wakawa hawawezi kunisaidia, wanasema kwamba ameshammilikisha mtu mwingine na yule mtu hayuko mpaka saa hizi, na mimi sijaweza kupata email yangu zaidi ya miezi 6. Lingine ni kushusha gharama za usajili. Hili naona litakuwa ni mkombozi kwa vijana wengi, kwa wanahabari wengi, ili kuweza kujiajiri. Kwa hiyo mimi kwa kweli na nipongeze TCRA, nipongeze serikali ya awamu ya 6 kuendelea kupiga mwingi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Asante.
Moyo ulikatika katika kidogo, lakini tumekuelewa. Sasa tumpe nafasi naye Jackson Malangalila. Karibu Jackson.
Asante na
Jackson, umepotea. Hebu jaribu tena tukusikie.
halo, halo, nasikika? Nawashukuru TCRA kwa mafunzo haya ambayo kwa siku mbili mmekuwa mkitufunza vitu vingi, na nashukuru pia kwamba kama ambavyo mlisema tangu jana, TCRA makusudi yake kubwa sio tu kuregulate peke yake, lakini pia inatusaidia katika ni namna gani tunaweza tuka expand na kusaidia hizi media kuweza kufika mbali zaidi. Swali langu ni la uelewa zaidi, hususan nachukulia mfano labda katika taasisi, kwa mfano kama ni asasi, ni kwamba previously labda walikuwa wanatumia labda YouTube account ya kawaida, lakini later on wakaona kuna there is a need ya kuwa na online TV. Sasa walikuwa na content nyingi sana katika account. Kwa mfano labda walikuwa tu wana account Na wakawa na content nyingi ambazo wanazipost huko, wanazitumia huko. Sasa ana shift kwenda kwenye online TV. Ni swali la uelewa na msaidie technically inakuwaje kwamba namna wanaweza wakatransform au zile content zao na labda wale subscribers walikuwa nao katika account as account, halafu kuhamia kwenye online TV, yani waka all together, labda kama if that is technically inawezekana, or else namna gani mnaweza mkashauri katika eneo hilo kwamba tayari walikuwa na content na walikuwa na hiyo account, lakini sasa wanataka kushift kwenda kwenye online TV, wakaweza kuwa na ile subscribers wao na ile content ambayo ilikuwepo kule isipotee. Asante.
Tunakushukuru sana Bwana Jackson. Ndugu wajumbe, muda wetu unakwenda mbio na kulingana na ratiba tunatakiwa tuanze kumalizia malizia shughuli yetu hapa kwa leo, ila ningewaomba wale ambao wako mikoani na pengine walitaka kuuliza mambo fulani fulani kuhusiana na mafunzo yetu haya, basi wangeweza kuendelea wakatuandikia kwa utaratibu ule wa kutumia chat. Baada ya kusema hayo, ndugu wajumbe, naomba sasa nimkaribishe katika michango yote, naona yote imemlenga Bwana Brian. Hata lile moja ile ambalo lilikuwa linauliza uliza mambo ya gharama, nafikiri nalo anaweza, lakini kama atahitaji msaada, Engineer Kisaka yupo. Bwana Brian, karibu.
Asante mwenyekiti. Kwanza tunashukuru sana kwa sababu ya muda wenu na maswali yenu na nyongeza kutoka kwa Charles, I think anajiita sijui King Charles pamoja na Gilbert. Hongereni sana kwa jitihada zenu. Nashukuru sana pia kwa wote ambao wameweza kuuliza. Sasa labda niseme tunafanya nini, kwa sababu nafikiri kuna anaitwa Vabs, okay. Ana hoja na ana hoja ya muhimu kwamba anataka kuona kuna return of some sort of investment kama hivyo, lakini nitaomba Engineer Kisaka atanisaidia umuhimu wa kuwa na leseni kwa nini. Nafikiri hiyo inaenda bila kuuliza, lakini cha msingi bado ni what ni return, ni kitu gani yani mamlaka inafanya. Nafikiri kwa mpaka sasa mnajua, labda nitarudia tu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina mafiga matatu au wadau wakubwa watatu. Kwanza ni serikali, pili watoa huduma, tatu ni nani? Mnakumbuka? Hamkumbuki, ngoja niwakumbushe basi. Ni watumiaji au tunawaita ni consumers, customers na government. Sasa nyinyi mliopo hapa na wale ambao mnatufuatilia, especially wenye leseni za TCRA, nyinyi ni customers wetu, lakini nyinyi pia mna wale watu ambao wanawafuatilia. Kwa hiyo tunafanya nini? Kwanza, jitihada ya nyinyi kuwepo hapa ni hatua mojawapo ya kuanza kuwaweka pamoja, lakini vile vile kuwa na mahusiano na wale wateja wetu ambao kama VEBs. Kwa hiyo sisi kwetu hapa tumefurahi kwa sababu tumeanza kusikia mapendekezo kadhaa, lakini vile vile tunaongea. Lakini kitu kingine ambacho nilizungumzia hapo mwanzoni wakati nawasilisha mada yangu, nilizungumza kuhusu dawati la huduma kwa wateja. Na hiyo ni muhimu sana, dawati la huduma kwa wateja. Wateja ni nani? Wateja ni nyinyi. Kwa hiyo actually ni hapa hapa. Mnaweza kupita mkaona ofisi zetu ziko upande wa pili, wingi ya kule. Mje mtembelee muone, hapo ni nyumbani kwenu. Siku nyingine njoo tu kunywa kahawa, ongea tu exchange.
Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja ambacho Mamlaka ya Mawasiliano imefanya.